Niwapongeza wachezaji kwa kuweza kulinda magoli yale matatu tuliyopata kipindi cha kwanza na kuweza kupata pointi tatu hizi.
Mwalimu, mechi tatu hamna clean sheet hata moja, hii imekaaje?
Swali moja limebaki. Tupangilie maswali yetu. Swali moja.
Ya, mimi nafikiri mechi tatu nafikiri haiko vizuri, haiko vizuri. Tumeruhusu karibuni kila mechi goli katika game tatu tulizocheza. Nafikiri sasa ni wakati wetu sisi kurudi katika uwanja wa mazoezi kurekebisha hili ili tuweze kusiruhusu tena magoli kama haya.
Kocha defense, jinsi timu yako inavyokaba ni kwamba katika zone zote inaachia zone moja tu ambayo ifanye kazi ya ulinzi, yaani mpira inatoka katika mkiwa mnashambuliwa mpaka eneo la mwisho kabisa ndio ifanye clearance. Yaani unahisi shida hasa kubwa ilikuwa ni
Ya, ni kweli tumeliona na ndio maana nimesema tumeruhusu goli karibuni katika mechi tatu. Kwa hiyo ni kazi yetu sisi walimu kurudi kwenye uwanja wa mazoezi kuweza kurekebisha makosa hayo ambayo nyinyi mmeyaona na sisi tumeona kama mlivyoona nyinyi.
Okay, shukrani.
Asante mwalimu.
Asante sana.
Ndio.
Asante. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mechi imeisha salama, timu zote mbili hazijapata majeruhi ya kusikitisha, lakini kubwa tuwapongeze Simba, walicheza vizuri katika kipindi cha kwanza, walitengeneza nafasi nyingi. Tulistahili kufungwa zaidi ya magoli matatu katika kipindi cha kwanza, lakini tulikwenda mapumziko tukaongea na vijana, nadhani wamerudi, wamefanya kazi nzuri, walijaribu kupushi, lakini bado Simba walikuwa imara. Yote kwa yote, mimi nasema tutakwenda kurekebisha katika kiwanja cha mazoezi.
Dakika 15 za mwisho za mchezo, coach, timu yako inaonyesha kwamba ina uwezo mkubwa sana wa kufanya attack sasa katika mipira tunasema quick passes na kufika katika eneo la mwisho kabisa la Simba, ila kuconvert nafasi kuwa mabao ilikuwa ni tatizo. Je, unahisi shida ilikuwa ni wapi?
Shida nasema katika mpira wa miguu, kwanza timu ikitengeneza nafasi kwanza tunasema ni improvement, lakini kubwa mimi nasema tumepoteza kweli nafasi takriban mbili katika kipindi cha pili. Kwa hiyo hiyo ni kazi yetu kwenda katika kiwanja cha mazoezi kurekebisha hayo mapungufu ambayo tumeyaona, ili katika mchezo wetu wa Namungo wa tarehe 16 mimi nadhani turekebishe makosa na timu ipate pointi tatu.
Kipindi cha kwanza mlionekana kuwa slow sana, kipindi cha pili mmekuja kwa high. Nini hasa ulienda kuambia vijana wako kwenye chumba cha kubadilisha nguo?
Kubwa wanasema katika mechi kubwa kama hizi vijana huwa wenyewe wanajitathmini. Kwa hiyo tulikwenda katika chumba cha mapumziko, wenyewe waliona kwamba walikuwa down sana, kwa hiyo tuliwaambia, na waliporudi nadhani walifanya kazi nzuri. Mimi lakini yote kwa yote tuseme kwamba tumepoteza mchezo, tunakubali tumefungwa. Kwa hiyo tunakwenda kwenye kiwanja cha mazoezi ili kufanyia kazi mapungufu ambayo tumeyaona.
Kocha, unakaimu nafasi ya aliyekuwa kocha mkuu mpaka hivi sasa, muunganiko wa wachezaji wako umeuonaje?
Bado unajua na takriban siku 6, kwa hiyo tunaendelea kufanya kazi na kufanya mazoezi na vijana. Mimi nadhani tutaanzia hapo tulipoishia katika kipindi cha pili, lakini kubwa mimi nasema bado vijana wako vizuri. Mimi naamini mechi inayokuja tutakuwa na mchezo mzuri zaidi.
Asante.